Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, na leo hii nimeamua kuja tena na mwendelezo wa kitabu chetu kinachoitwa Shundi ya Barahatiyya, mwendelezo wa uchambuzi wa majina 28 ya Barahatiyya. Tulichambua jina la kwanza, la pili na la tatu na la nne, lakini leo tupo katika jina la tano ambalo linaloitwa Masjar. Jina hili ni jina la 80 katika mpangilio wa abjadi, idadi yake, lakini jina hili maana yake kwa Kiarabu ni ya Ayum. Kwa hiyo jina hili bwana lina faida nyingi sana sana sana, hususan katika masuala ya mwanamke ama mwanaume ambaye asiyetungisha mimba kwa mwanamke, lakini mwanamke ambaye asiyeweza kupata ujauzito, yaani kupata mimba. Sasa basi, ikiwa we mwanamke una tatizo hili la kuto kushika ujauzito au mimba zako zinaharibika, whatever right, lakini tunazungumzia ujauzito. Kwa hiyo zingatia, chukua tarasimu yako hii, yaani chukua karatasi yako nyeupe na zafarani yako, aidha nyekundu, njano. Baada ya hapo andika jina hili kwa Kiarabu Masjar mara 7. Baada ya hapo funga vizuri kijianzima chako hiko, funga katika kitambaa cheusi. Baada ya hapo utafunga mkononi. Lakini zingatia, ukiwa unafunga mkononi kipindi hicho muwe munakutana katika tendo la ndoa wewe na mume wako. Lakini kipindi hicho uwe tayari umeshamaliza mzunguko wako wa mwezi, yaani kama umemaliza hedhi yako leo au nyuma yake au hivyo, lakini nazungumzia kwamba uwe umemaliza mzunguko wako pale. Kwa hiyo ndani ya zile siku 7 ndio unahitajika ufanye kitendo hichi. Kwa hiyo utafunga nzima yako, mtaingiliana kwenye tendo la ndoa na mume wako. Kila siku ukimaliza unafungua, unahifadhi anzima yako. Kwa hiyo utafanya hivyo, kwa hakika majina haya ama jina hili litakupa nguvu kabisa na ukusanyaji wa manii na kushika ujauzito salama kabisa. Hata kama ujauzito wako ulikuwa ukishika unaharibika, basi tatizo hilo litakuwa limekwisha. Lakini kiufupi majina haya 28 ukihitaji uyatumie kama kombe katika tiba mbalimbali za maradhi na kutibu uchawi katika mwili, basi yaandike majina haya katika karatasi nyeupe kwa kutumia dhafarani na miski kidogo ya mafuta ile. Baada ya hapo kombe hilo utalisomea majina yote 28 haya ya Kilatini, na baada ya hapo talasimu hiyo ama kombe hilo utatumia kwenye kuoga na kunywa, yaani utaliloweka kwenye maji ujazo labda wa lita 10 au wa lita 5, lita 3. Baada ya hapo maji hayo utatumia kunywa kila siku na kuoga kwa mtindo wa kujipaka kwa muda wa siku 7. Kwa hiyo ukifanya hivyo maradhi yako ya aina yeyote yale basi yataondoka. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika Buza kwa Mama Kibonge, njoo mpaka roundabout hapa msikitini. Ukifika hapa uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapa uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja. Usisahau kwamba haya tuliyoyasema yanapatikana katika kitabu hichi ambacho kinachoitwa Shundi ya Barahatiyya. Kitabu hiki ni cha Barahatiyya na ni kitabu kizuri na ni mtunzi Babu Bidabida. Kwa hiyo sina mengi sana ya ziada, wasiliana na sisi, wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu 0718946668 au wasiliana na Babu Bidabida kwa namba za ofisi hizi hapa 07654589 mwisho 10. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.